Basi kaeni katika nyumba hiyo hiyo, mkila na kunywa vya kwao, maana mtendakazi amestahili kupewa ujira wake.
Maana mtendakazi anastahili kupewa nini?
Ujira wake.
Ujira wake.
Msihamehame kutoka yeah.
Basi inatosha. Maana mtendakazi anastahili kupewa nini? Ujira wake. Maana yake ni kwamba kwenye kazi kuna nini? Kuna ujira.
Andika na hii.
Vijana naomba mnisikilize sana. Fanyeni kazi. Sione aibu. Usijifiche. Fanya kazi, utapata mtaji sana. Nakumbuka hiyo miaka iliyopita, miaka ya zamani sana, miaka ya 80. Mimi na dada yangu ninayemfuata tuliamua kuanza kujitafutia mtaji. Na tuliupataje huo mtaji? Na tukaanza biashara ndogo ndogo. Tulifanya hivi. Zamani watu walikuwa wanavuna, yani unaenda kwenye shamba anavuna. Baada ya kuvuna shamba linakuwa huru kwa mtu yoyote kupita tena kutafuta yaliyoachwa. Kwa hiyo sisi sasa na huyo dada yangu tulikuwa tunapita, tunafanya kazi. Umeshavuna na sisi tunapita nyuma, tunaokota, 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 tunaokota. Baada ya mwaka mzima kuisha, kuja kuangalia tulichokiokota, mara magunia mawili matatu. Tunauza, umepata mtaji, umeendelea. Kwa hiyo tufanye kazi. Ukisoma Mathayo 5:17 inasema hivi, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Yesu anawaambia watu, Baba yangu mpaka sasa anatenda kazi. Watu wa Mungu, ngoja niwaambie, Mungu wetu sio Mungu wa mvivu, hapana. Mungu wetu ni Mungu wa kazi. Anafanya kazi kila saa, kila wakati. Yesu mwenyewe anasema kama baba yangu alivyokuwa mtu wa kazi, na mimi natakiwa niwe ni mtu wa nani? Mtu wa kazi. Waswahili walisema mtoto wa nyoka nini? Nyoka. Sisi ni watoto wa baba. Baba anapenda kazi, na sisi tunatakiwa tuwe watu wa kupenda nini? Kazi. Penda kazi. Jitume, fanya, tafuta mishemishe. Huwa napenda sana kuambia watu, kijana unatakiwa mtu wa mishemishe. Unakuwa kijana hauna mishemishe ya kazi. Yaani ngoja nikwambie, kazi huwa zinawafuata watu wa kazi. Yaani unaweza kuwa hapa mjini ukasema mbona hamna kazi? Ni kwa sababu hujaanza kujishughulisha. Lakini ukianza kujishughulisha, watu wataanza kukutafuta. Narudia tena, ukianza kujishughulisha, watu wataanza kukutafuta. Unaweza kuwa umemaliza, una certificate yako, lakini umekaa tu, umekaa tu, umekaa tu, hakuna atakaye kuona, hakuna atakaye kufuata. Lakini ukijiexpose, ukajiachia, watu wakaanza kukuona, haya, haya, mara utaitwa, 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 utaitwa. Umeshapata mtaji, unaendeleza maisha yako. Lakini ukijikunyata tu, unategemea kuna mtu atakuja, haiendi namna hiyo. Haiendi namna hiyo. Lazima ujitokeze, watu wakuone. Lazima ujitokeze, taasisi zikuone. Lazima ujitokeze, watu wa karibu wakuone. Kuna watu hapa, hata watu wenu wa karibu hawajui unafanya nini wewe. Una uwezo gani wewe? Kuna mtu hajui kwamba wewe unaweza nini? Umekaa, unategemea nini? Kuna watu wengine mpo nyumbani kwenu pale vitu vinaharibika, una uwezo wa kuvifanya, umekaa, umekaa, unategemea mtu mwingine aje. Hapana. Biblia inasema nanyi mtakuwa mashahidi yangu kuanzia wapi? Yerusalemu. Maana pale ulipo lazima wajue talanta yako. Pale ulipo lazima wajue ni uwezo wako. Uko shuleni una uwezo gani? Mimi nimeenda sekondari, ninajua kukamua maziwa. Familia yetu ilikuwa wakamuaji, mimi nilikuwa mkamuaji mzuri sana wa maziwa. Nilikuwa mtambo sana. Nimeenda kule sekondari, ile sekondari yetu ilikuwa ni sekondari ya kilimo, mnalima mpaka mnachoka wenyewe. Oi! Oi oi. Baadaye ile hiyo sekondari kulikuwa kuna ng'ombe wa kisasa. Nikajipendekeza kwa mwalimu wa mifugo. Nikamwambia mwalimu, mimi najua kukamua. Unajua kukamua wewe? Unanizingua. Kweli, twende nikakuonesha show. Nikaenda kumuonesha show. Kweli. Kuanzia leo wewe utakuwa mkamuaji. Unajua nini nilipata kwenye ukamuaji? Nafikiri unanielewa.
Maziwa yalikuwa kwangu yapo, tena maziwa mtindi ya kutosha, kila siku nusu lazima iwepo. Alafu kilichonisaidia kingine tena, nikapata muda mwingi sana wa kufanyaje, wa kujisomea, muda wa kurelax. Wenzangu wanapobeba majembe kwenda shambani, mimi naenda wapi bwana? Mimi naenda kukamua. Naenda kukamua, wala siendi kukamua, naenda tu kwenye hilo eneo la ng'ombe, naenda kukaa. Nakaa, tukaweka hadi sehemu ya kusomea, tukawa tunasoma. Talent yangu, uwezo wangu umenisaidia. Nikakwepa mambo mengine, nikawa na muda mwingine wa kujisomea na kurelax. Nikatumia uwezo wangu. Mtu mmoja aseme amen. Mtu mmoja aseme amen. Hebu muulize mwenzako, wewe una uwezo gani? Anasemaje? Hebu ongea naye. Hebu una uwezo gani? Unaweza kufanya nini wewe cha kipekee? I want you to talk something. Talk, talk, talk. Ongea, ongea, discuss. Hebu ongea, una uwezo gani wa kitofauti wewe ambao unaweza kuubadilisha ukawa fedha? Nyie nimewaambia muongee, mbona mnanuniana tu? Jamani muongee, hapa ndio muda wa kubadilishana simu. Ongea. Una uwezo gani? Ongea, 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 ongea. Yes. Jifunze kuongea, jifunze kucommunicate. Haya, nani amefurahishwa na story ya rafiki yake wa karibu hapa? Nani amefurahishwa naye? Nyosha mkono kama umefurahishwa. Nyosha mkono kama umefurahishwa. Safi sana. Huyo hapa amefurahishwa. Haya, amesema anaweza nini? Tuambie sasa.
Amesema anaweza kufuma mashuka,
Haya. Na nini tena?
kudansi,
Kudansi na nini tena?
kushona makanyagio.
Unaweza kushona makanyagio. Na nini tena? Safi sana. Unaona wewe sasa, unaona wewe ni mtaalamu. Hebu simama, simama, simama. Huyo hapo ni mtaalamu. Kwanza unaweza, umesema anaweza kufua au kushona.
Kufuma.
Anaweza kufuma. Kufuma. Yaani umri huo tayari unajua kufuma mashuka. Jamani, hebu pigieni makofi mawili. Acheni wivu nyie. Makofi tena, 1 2 3. Sasa wewe ukiitumia hiyo talanta yako vizuri, hautakuwa ombaomba, hautaishiwa fedha, utakwenda mbali sana. Jioneshe sasa. Sasa cha kufanya ni hiki, naongea na wewe. Anza kujionesha kwa watu. Umeelewa eh? Anza kujiuza kwanza. Nenda kwenu pale pale wazazi waambie mimi naweza kushuka fuma. Eti kushuka fuma. Hatari sana. Amen. Nenda kwa majirani waambie yale makanyagio yale naweza nikatengeneza. Tengeneza, waoneshe sample mbili tatu. Hey, nenda nyumba ya pili, nenda nyumba ya tatu, nenda nyumba ya nne. Na ikiwezekana siku ya ibada, siku za nini? Za ibada. Nenda na sample mbili tatu pale, si ndio? Ya nenda siku za wamama hapo kanisani pale kwenye vikundi vya UWW. Nenda waambie nafanya, naombeni mniunge, naomba mniunge. Utaanza kuona Mungu anafungua nini? Milango mbalimbali. Usikae na talanta yako, usikae, piga kazi. Usikae. Wewe mwingine huko amekwambia nini ulinyosha mkono? Na? Simama bwana.
Huyu hapa jamani, nimeongea naye akasema kwamba anajua kutengeneza system za simu
System za simu.
na simu chaja na vitu vile vidogo vidogo tu.
Twende, unaweza kutengeneza nini? Hebu simama bwana.
Naweza kutengeneza system za simu kuflash.
System za simu unaweza kutengeneza ikigoma ile chaji.
Ikigoma yani system.
Ulisomea au ujanja ujanja? Hebu mpigeni makofi mawili huyo. Pa, pa. Safi sana. Wewe tayari ni engineer wewe. Wewe ni engineer. Ni kielelezo kidogo tu. Jamani mkiwa mna masimu yenu yale mavimeoneo mlionao, mpeni huyo atengeneze. Haina charge nini, mpe huyo hapo. Sasa anza kujionyesha, umeelewa bwana? Yes, tafuta watu. Jionyeshe kwamba unaweza. Lakini unaweza kwenda pia, nisikilize sasa. Dogo, nisikilize sasa. Unaweza sasa kwenda kwa wale mafundi, sawa? Mafundi, unaishi wapi? Kama nenda kwa mafundi sasa. Anza kujifunza, anza kujiexpose. Kule ndio kuna wateja wengi. Wataanza kukupa kazi ndogo ndogo. Hebu funga hii, funga hii, funga hii. Unaendeleza ujuzi wako. Ukishakuwa na talanta, alafu ukianza kuelekezwa, utaelewa zaidi kwa haraka na mambo.